غزة الأحرار جرحك نازف، فكأن هذا النزف من شرياني.
Karibu katika kipindi Tamko la Haki, naye Sheikh Ashbal Karama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala, amma ba'd. Yaqulu Allahu ta'ala fi al-Qur'ani al-Karim, qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mu'minuna aya ya kwanza na ya pili afungua sura hii kwa tamko la qad. Qad harfu ta'kidi, hii ni herufi ya kutia mkazo. Qad bimaana hakika. Pia qad tuqarribu almadhi min alhali yadullu ala anna alfalaha qad hasala lahum. Pia qad hukurubisha lilopita kwa wakati uliopo, na hili hudulisha kuwa huku kufaulu kushapatikana kwao. Qad aflaha. Aflaha bimaana aldhafaru bilmatlubi min amali alamili, kupata natija inaotafutwa na yule anayefanya amal, lengo lake ni lipi? Kad aflaha ay faza wa dhafira bikhairi dunya wal akhira, bimaana amefuzu, amefaulu kupata kheri ya hapa duniani na kesho akhera. Kad aflaha almu'minuna, hakika waumini wamekwisha fuzu na kufaulu kupata kheri za hapa duniani na kesho akhera. Kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una, wale ambao katika swala zao wana khushu. Alkhushu'u ay alkhudhu'u, khushui ni kunyenyekea. Wa huwa as-sukunu watadhallul, kutulia na kujidhalilisha. Ndugu zangu Waislamu, kad udda alkhushu'u fi salati huna min sifati almu'minina almuflihina alladhina yarithu alfirdausa. Khushui hapa imeorodheshwa miongoni mwa sifa za waumini waliofaulu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kesho siku ya Kiyama atawarithisha, bimaana atawatia katika Jannatul Firdaus. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akabainisha anna man lam yattasif bihadha alkhushu'i tas'ubu alayhi salatu, yote yule ambaye hatasifika na kujipamba na sifa ya khushui, kwake yeye swala itakuwa ni ngumu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya 45, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Wa innaha adh-dhamiru lis-salati, na kwa hakika swala lakabiratun ay lashaqatun thaqilatun, ni ngumu na nzito, illa 'alal khashi'ina, isipokuwa kwa wenye khushu na unyenyekevu. Ndugu zangu Waislamu, khushu ni roho ya swala. Wa hiya min a'mali alqalbi, na hii khushu ni katika amal ya moyo, tofauti na amal nyinginezo katika swala ambazo zina sura za kaulia na fiilia. Kaulia bimaana visomo, adhkari. Fiilia vahusu action, kusimama, kurukuu, kuitadili, kusujudu na nyinginezo. Kwa nini twasema khushui ndiyo roho ya swala? Kwa maana kulipwa mja thawabu za swala huzingatiwa khushui yake katika ile swala yake. Amepokea Muslim Kutoka Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu kwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, ma min imri'in muslimin, hakuna mtu yoyote Muislamu, tahdhuruhu salatun maktuba ay mafrudha, atakaye ingiliwa na wakati wa swala ya faradhi, fayuhsinu wudhuaha, atawadhe udhu wake kwa uzuri, ay bi an yati bifaraidhihi wa sunanihi, ule udhu autekeleze kwa faradhi zake na sunna zake, wa khushu'aha wa ruku'aha, na akaiswali na khushu yake, wa ruku'aha. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitosheka katika amal za kaulia, actions, akataja rukuu peke yake, hali ya kuwa swala ina actions nyingi kama ilivyotangulia kusema. Kwa nini atosheke kwa hili? Kwa sababu hii rukuu min khasaisil muslimin, ni katika khususia za ummati Muhammad katika ibada yao, nao ni ibada ya swala. Wa khushu'aha wa ruku'aha, muradi wake akatimiza nguzo za swala. Illa kanat ay as-salatu, illa swala hiyo huwa kafaratan lima qablaha min adh-dhunubi ma lam yati kabiratan, illa huwa ni kafara, ni msamaha kwa madhambi aliyoyafanya kabla ya hiyo swala, maadamu hatotenda dhambi kubwa. Wadhalika dahra kullahu, na msamaha huu ataendelea kuupata, ay alama kullaha, mwaka mzima, ay mumtaddun ala marri zamani, tena kwa umri wake wote, maadamu yuwaswali throughout the year, bal kwa uhai wake wote mpaka kufa kwake, anao fursa ya msamaha kama huu, lakini akitimiza swala ile kwa khushui yake, kwa nguzo zake na kwa sharuti zake. Kwa utangulizi huu yatubainikia wazi umuhimu wa khushu na namna malipo yake yalivyokuwa makubwa. Kwa jitokeza swali, ni mambo yapi yanayomsaidia Muislamu kuipata hii khushui katika swala yake? La kwanza, an yastahdhira almuslim azamata albari wa annahu waqifun baina yaday jabbari samawati wal ardh. Mumin alete katika akili yake utukufu na ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa yeye katika swala yake kihakika amesimama mbele ya Al-Jabbar, mfalme wa wafalme alioumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Zumar aya 67 asema, wama qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawma alqiyamati was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Na hawakumwadhimisha Mwenyezi Mungu haki ya kuadhimishwa, ilhali ardhi saba ziko katika milki ya tasarufu yake, na siku ya Kiyama mbingu zitakunjwa kwa uwezo wake. Ametakasika na kutukuka na wanayomshirikisha nayo. Jambo la pili linalosaidia katika kuleta khushui katika swala ni an yanzura almuslim ila mawdhi'i sujudi wala yaltafitu fi salatihi. Ni Muislamu anaposimama kuswali aangalie mahali anaposujudu, wala asigeuzegeuze uso wake. Hadithi iliyopokewa na Ibn Khuzaima na Al-Hakim inaosimuliwa na Abu Dharr Al-Ghifari, Mtume rehma na amani zimfikie asema, la yazalu Allahu muqbilan ala al-abdi, hawati Mwenyezi Mungu kumlekea mja, ai fi salatihi, katika swala yake, ma lam yaltafit, maadamu mja huyu hageuzi uso wake huku na huku. Fa idha sarafa wajhahu insarafa anhu, mja huyo atakapogeuza uso wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye huacha kumwangalia na kumlekea. Jambo la tatu linalosaidia kuleta khushu, an yatadabbara alquran Wal adhkar allati yaquluha fi salatihi, ni azingatie Qur'ani inayosomwa katika swala na adhkari zinazoletwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Muhammad aya 24 asema, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, je, hawaizingatii hii Qur'ani au katika nyoyo zao kuna kufuli? Jambo la nne, dhikrul mauti fi salati, kukumbuka mauti katika swala. Amepokea Ibn Majah kutoka Abu Ayyub al-Ansari radhiallahu anhu kwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, idha qumta fi salatika fasalli salata muwaddi'in, ay kun kaannaka tusalli akhira salatak. Amwambia unaposimama kuswali, swali kana kwamba swala hiyo ni swala ya kuaga, bimaana ndiyo swala yako ya mwisho hapa duniani kabla ya kufa. Tano, an yuhayyi almusalli nafsahu, mwenye kuswali ajitayarishe kwa ajili ya swala. Amepokea Muslim kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha kwa Mtume rehma na amani zimfikie asema, la salata bihadrati taami wala huwa yudafi'u al-akhbathani, hana cha swala yule aliyo na njaa na hamu ya chakula hali ya kuwa chakula kiko mbele yake, wala yule anayezuia al-akhbathani albaulu walghaitu, anshikwa na haja kubwa na ndogo, ye anang'ana kujibana kisimtoke. Tasawwar wewe mtu huyu atakuwa na khushui gani? Al-Imam An-Nawawi rahimahullah akisherehesha hadithi hii asema hii yadhihirisha karahatu salati bihadrati at-ta'ami alladhi yuridu aklahu lima fihi min ishtighali alqalbi wa dhahabi kamali alkhushu'i. Makruh kuswali hali ya chakula kishakuwa served kwa yule ambaye ataka kukila kile chakula, kwa sababu hili hushughulisha moyo wake na huondoa ukamilifu wa khushui. Sita ni kuondoa kula ma yashghaluhu fi salatihi, kuondoa kila distraction itakao kukushughulisha wewe na swala yako. Hadithi iliyopokewa na Al-Bukhari inaosimuliwa na Anas bin Malik radhiallahu anhu asema, kana qiramun liAishata satarat bihi janiba baitaha. Bi Aisha alikuwa kwa ana pazia yenye michoro aliyestiri upande wa nyumba yake. Mtume rehma na amani zimfikie akamwambia, amiti ai azili anna qiramaki hadha, tuondolee pazia yako hii, fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridhu fi salati ay tadhharu wa tashghalani anha, kwani michoro iliyoko katika pazia hiyo yanishughulisha mimi na swala yangu. Saba na ya mwisho, mujahadatu nafsi fil khushui, kunang'ana na nafsi na kushindana nayo inyenyekee katika swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Ankabuti aya 69 asema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa anna Allaha ma'al muhsinin, na wale wanaojitahidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa yakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaongoza njia yake, na bila shaka Mwenyezi Mungu yu pamoja na wanaofanya mema. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na khushui katika swala zetu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahimul barul karim.
الأبطال فيك أشاوس باعوا النفوس لخالق الأكوان. يا غزة الأحرار.
Umekuwa ukisikiliza kipindi Tamko la Haki, naye Sheikh Ashbal Karama. Radio Rahma, sauti ya huruma ni yetu.
الأقصى ومن أجل الأسارى أقدموا بتفاني، ساروا على نهج النبي وما نسوا أمر النبي بأن نفك العاني. يا غزة الشهداء عذرا، إنهم وضعوا الأبي بقبضة السجان. قل للصهاينة اللئام تراقبوا، فبداية التحرير بالطوفان.
يا غزة الأحرار، يا غزة الأحرار، يا غزة الأحرار.